Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Katika kulikamilisha lile suala la mwenye kufanyiwa kazi atakiwavo awe vipi kwa wafanyikazi wake, ni Mtume sallallahu kwanza kusema mpe muajiriwa ujira wake kabla jasho lake halijakauka. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu asema Mwenyezi Mungu hupenda sana kumuona mja wake hujisumbua, humwaga jasho katika kutafuta cha halali. Huenda huku akirudi, ushika hiki akiata hiki, ushika kazi hii akiata kazi hii, jasho la miminika, lakini atafuta cha halali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufurahi. Na tulipotafsiri furaha ya Mungu ni kwa kuwa ridhaa ya Mungu kwa huu mja wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amuonapo mja wake huenda mbio, humwaga jasho kutafuta cha halali, hupenda, na Mwenyezi Mungu huona raha na hufurahika, na kufurahika kwake radhi zake kwa kumridhia huyo anayetoa jasho kutafuta cha halali. Wapi tabu ataipata mtu aloridhiwa na Mwenyezi Mungu? Sasa nawe ulosimamia wafanyikazi, siliate jasho la mfanyikazi kukauka ukawa hujanlipa ujira wake kwa mujibu wa neno la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, Mwenyezi Mungu hupenda muonapo mmoja wenu akinapofanya kazi huifanya kwa uzuri, hafanyi khiana, humfanyia mtu kazi yake kwa uzuri. Ni hadithi iliyopokewa na Tabrani na Al-Albani akaisahihisha. Sasa alokufanyia kazi yako mzuri na wewe kunlipa kwa uzuri, si mtu akutukulie contract yako akujengee vizuri akufanishie mambo yako, ambapo walokuwakilisha wewe kuifanyia ile kazi wakija kuishuhudia waseme oh, mashallah, kazi hii imefanywa na mtu mzuri, ama kama ni contractor mzuri kabisa. Lakini kisha wewe mwenye kufanyiwa, wewe ulofanyiwa hilo kwa uzuri ya kukukuza, usinlipe huwa alokufanyia kwa uzuri, ama unsumbue katika kunlipa. Si dini, sio dini yetu ya Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu hupenda mmoja wenu anapofanya kazi aifanye kwa uzuri. Rawahu Tabrani wa sahahahu al-Albani. Sasa basi, wa ala sahibi al-amali, ni juu ya mwenye kazi ule bosi, an yahfadha lil'amili haqqahu al-madi, amuhifadhie yule mfanyikazi haki yake ya kipesa, wa haqqahu al-ma'nawi, na haki yake ya kimaana, bila qahrin, bila nguvu, au idhlalin, ama kundhili, au ihtiqarin, ama kumdharau, au isaati muamalatin, ama kumfanyia muamala muovu, maa muamalatihi birahmatin wa shafaqa, pamoja na kumfanyia muamala kwa huruma na upole, walmusaraati fi i'taihi haqihi, na kufanya haraka katika kumpatia haki yake, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa neno lake Mtume rehma na amani zimshukie yeye, a'tul ajira ajrahu, mpe mwajiriwa ujira wake, kabla an yajifa irquhu, kabla halijakauka jasho lake. Ni hadithi aliyopokea Ibn Majah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Tayib, suala lingine ambalo ni refu tutalisoma kisha tutaangalia namna litakavyojibika. Sema katika somo la IRE nchini Kenya, marhala ya sekondari, wanafunzi hufunzwa jinsi ya kuangalia usahihi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmojawapo za nukta ambazo hufunzwa ni ikiwa hadithi itakhalifu akili basi haikubaliki. Yani kwa lugha ya Kiingereza asema any hadith that contradicts the dictates of reason is not accepted. Tayib, je, hii ni sawa kiakida? Maana kuna hadithi Aisha radhiallahu anha haikubali kwa kuwa imekhalifu fahamu wake, na hadithi hiyo ni sahihi. Hadithi yenyewe ilipokewa na Ibn Umar. Swala refu, hadithi yenyewe ilipokewa na Ibn Umar. Tayib, sasa basi, yujadu hadithun inda al-Imamu Ahmad, na hadithi yenyewe ni kuwa maiti huadhibiwa kwa kilio cha watu wake. Wa hadithun akhar, na hadithi nyingine, an Aisha ummi lmuminin, yatoka kwa Aisha mama waumini radhiyallahu anha, tarfudhu hadha alqaul, anaipinga kauli hii, kwa maana huwa anathibitisha katika kulijengea swali. Wataqulu, na Aisha sema hasbukumul Quran, Qurani inawatosha, na Qurani yasema wala taziru waziratun wizra ukhra, aya 164 Suratul Al-An'am. Sasa huyu bwana muulizaji asema fama jawabukum an hadhihi almasala, munajibu gani nyinyi mashekhe kwa masala haya? Halil mayitu yuadhabu bibukai ahlihi alayhi, je, maiti huadhibiwa kwa kilio cha watu wake kumlilia? Am annahu laysa lilinsani illa ma saa, ama mwanadamu hana kulipwa isipokuwa kile alichokitenda, kwa mujibu wa aya inayosema wala taziru waziratun wizra ukhra. Suala lilikoma hapo. Sasa jibu la suala hili, hakuna mgongamano wowote kati ya hadithi na aya tukufu za Qur'ani ambazo zimetajwa na Bibi Aisha radhiyallahu anha, kwani imethubutu kutoka kwa Mtume SAW sallam, kutoka kwa hadithi ya Ibn Umar na hadithi ya Al-Mughira na wengineo katika sahihi mbili, Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Walaysa fi al-Bukhari wahdahu, si katika Sahihi Bukhari peke yake, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani zimshikie amesema, innal mayyita yu'adhabu bima yunahu alayhi, hakika maiti huadhibiwa kwa kule jinsi yanavyoombolewa. Rawahu al-Imamu Ahmad, hadithi imepokewa na Imamu Ahmad fi Musnad al-Kufiyin min hadithi al-Mughira ibn Shu'bata, rakam ya hadithi ni 17737. Wal-Bukhari kaipokea fi kitab al-Janaiz babu ma yukrahu minan niyahati ala al-mayyiti, mlango wa lile ambalo limekuruhishwa kwa maiti, namba ya hadithi 1291. Vile vile Muslim katika kitabu al-Janaiz babu al-mayit, ambayo amehusisha kusema mlango wa maiti kuwa huadhibiwa kwa kilio cha watu wake, rakam 1933. Na katika riwaya ya Bukhari bibukai ahlihi alaihi, kwa kilio cha watu wake kumlilia. Amepokea Bukhari katika kitabu al-Janaiz babu qauli nabii sallallahu alaihi wasallam, mlango wa neno la Mtume kusema yuadhabu almayitu, maiti huadhibishwa, bibadhi bukai ahlihi, kwa baadhi ya vilio vya watu wake kumlilia, ambao ni namba ya hadithi 1288. Tutakuja kueleza makusudio ya kilio chenyewe, iwe maiti huadhibiwa ni kipi, ili tuwe ala basiratin min al-amr. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.